Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine cha Habari Zaidi ya Habari na PPR. Habari Zaidi ya Habari na PPR ni kipindi ambacho kinakupa mpenzi mtazamaji fursa ya kuziangalia habari kwa urefu zaidi kuliko zinavyotangazwa katika vituo vyetu vya televisheni. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Habari kubwa leo ndani ya Habari Zaidi ya Habari ni kongamano la kibiashara lililodhaminiwa na TradeMark East Africa kwa ajili ya chama cha wafanyabiashara wanawake wa Tanzania, yani Tanzania Women Chamber of Commerce, ambao umefanyika katika hoteli ya New Africa hapa jijini Dar es Salaam. Hebu tuingize hapo ndani tumsikilizie mkurugenzi mtendaji wa TradeMark East Africa Tanzania Bwana John Ulanga anazungumzia nini kuhusu mkutano huu na kuhusu kuwasaidia wanawake wa Tanzania. Karibuni.
Kwanza, TradeMark East Africa kwa ambao hawaifahamu, actually TradeMark East Africa haina uhusiano na alama za biashara, yani trademark, ila inasimama kwa neno Trade and Markets in East Africa, maanake ni biashara na masoko katika Afrika Mashariki, na lengo ni kuongeza mazingira au kuboresha mazingira ya biashara na kukuza masoko ili watu wengi zaidi wafanye biashara ndani ya Afrika Mashariki, lakini kati ya Afrika Mashariki na sehemu nyingine za dunia. Kwa hiyo tumeanzisha mwaka 2010. Makao makuu ya TradeMark yako Nairobi, lakini katika kila nchi kuna ofisi ya nchi, na kwa hiyo mimi ndio ninaiongoza ofisi ya Tanzania. Sasa tunafurahi sana ushirikiano wetu na Tanzania Women Chamber of Commerce, kwa sababu TradeMark East Africa tungependa kujulikana kama taasisi inayoongoza kwa kuleta usawa wa kijinsia katika biashara. Nafahamu ni eneo moja ambalo lina changamoto sana ya usawa wa kijinsia, pamoja na kwamba asilimia kubwa ya wafanyabiashara ndogo ndogo ni wakina mama, lakini mnafahamu na nyinyi wengi ni wakina mama, mnajua changamoto nyingi ambazo mnazipata katika kutengeneza kufanya biashara zenu. Kwa mfano, inaonyesha kwamba zile biashara za mipakani, 70% ya watu wanaofanya biashara za mipakani ni wakina mama, na hakuna biashara ngumu ya kufanya kama biashara ya kuvuka mipaka. Ina vikwazo vya kijiografia, ina vikwazo vya kijinsia, ina vikwazo vya kisheria, ina vikwazo vya kikanuni, ina vikwazo vya kimtizamo. Kwa hiyo 70% wanaofanya biashara kwenda kwenye mipaka au kupita kutoka mpaka mmoja kwenda mpaka mwingine au kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine ni wakina mama, lakini wakina mama wana changamoto nyingi. Kwa hiyo TradeMark East Africa katika kipindi cha miaka 6 inayokuja tungependa tujulikane kama taasisi ya mfano kwa kufanya kila tunachoweza kuleta usawa wa kijinsia. Kwa hiyo ushirikiano wetu na TWCC ni sehemu ndogo tu ya mpango wetu mkubwa. Ukweli ni kwamba fursa, na nimemsikia Mama Maleko akizungumza kutaka TradeMark ifanye zaidi, tuko tayari kufanya zaidi. Ukweli ni kwamba pamoja na kwamba leo mnazungumza mnasema ni sehemu ndogo, kwa sababu mpango wetu hasa mkakati wa kuleta, tuna program inaitwa Women in Trade, yani wakina mama na biashara. Katika miaka 6 inayokuja tumetenga dola milioni 5,300,000, kwa hiyo karibu shilingi bilioni 11 kwa ajili ya kusaidia biashara kwa kina mama, kuwajengea uwezo, kuondoa vikwazo, kuongeza ushindani wa kibiashara kwa taasisi za kina mama, kuwawezesha waweze kufanya, kwa sababu wengi wenu ambao wanafanya biashara kutoka kupita mipakani, maanake una export, unauza biashara yako nje ya Tanzania. Chochote ambacho mnadhani katika eneo la kuboresha biashara na kuboresha ushindani wa kibiashara, TradeMark inaweza kuwasaidia kama taasisi, kama vikundi mbalimbali. Tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia na tungependa kuongea na nyinyi muda wote. Asanteni sana, niwatakie kila laheri kwenye siku ya leo. Asanteni.
Madhumuni ya TradeMark kuweza kutuwezesha katika workshop hii na UN Women kuhakikisha katika mipaka tunapita sawasawa ni ili kujua, ili kumwezesha mwanamke atakapofanya biashara asiwe na vikwazo. Na kama alivyozungumza wenzangu waliopita, TradeMark wako tayari kutuwekea hata madeski ambapo utaripoti changamoto zozote zinazokukuta. Kwa hiyo mwanamke, ukipatwa na tatizo lolote, ukipata na changamoto zozote, ni vizuri ukaripoti katika yale madeski ili ziweze kutatuliwa. Tusigugumie na kuogopa na kuona aibu kwenye biashara. Ukiona aibu, jiite wewe sio mjasiriamali, ni mganga njaa. Kwa hiyo Sisi wanawake tuko tayari, tunawashukuru sana TradeMark East Africa, tuko tayari kushirikiana na nyie, tuko tayari kutekeleza yote yatakayotokana na research mlioifanya, na tunaomba utakapoipata hiyo isiwe tu ni hapa, tuhakikishe katika sehemu tulizotoka pia wanawake wote wanazifahamu. Na uzuri wanawake ni waaminifu sana katika kufuata sheria. Kwa hiyo tufuate sheria ili changamoto itakavyojitokeza tuweze kuwabana. Sio tunafanya mkunjo mkunjo alafu ikija changamoto tunaambia wanawake wako tuliwakamata kwenye panya road. Hakuna mwanamke kupita tena kwenye panya road. Si kweli kina mama? Jamani, je, mipakani kuna mtu tena anapita panya route sasa hivi? Atakayetaka amejitakia au amebeba gongo au bangi. Hao hatudili nao. Sisi tunadili na watu wenye biashara halali na tunawahakikishia TradeMark kwamba juhudi zenu hazitapotea.
Wa TradeMark kuwawezesha wakina mama katika miaka 6 inayokuja. Tumetenga bajeti ya shilingi za Kitanzania bilioni 12, 11 na kitu kwa ajili ya ratiba nzima ya vitu ambavyo tunadhani tukivifanya vitawasaidia kina mama kukuza uwezo wao wa kufanya biashara. Kongamano la leo tunaangalia ripoti ya awali ya kusema hali ikoje kwa wakina mama wanaofanya biashara za mipakani. Kwa hiyo kwenye kazi ya leo ambayo tunafanya kazi na TWCC, nafikiri support yetu kwa TWCC kwa miaka miwili inayokuja ni shilingi za Kitanzania zipatazo milioni 500 hivi kwa ajili ya sio tu hii study, lakini sasa kutakuwa na mpango wa kuwajengea uwezo wa kina mama kuainisha au kutatua changamoto ambazo zimeonyeshwa na hii study. Lakini kwa hiyo itakuwa ni eneo moja, lakini tuna maeneo mengine kama ambavyo pia Mama Maleko alizungumza kwamba kwa mfano tunaweka madeski ya kusaidia kina mama katika vituo vya mipakani ili kuwe na madeski, kwa maana kwamba kuwe na ofisi za watu pale ambapo mwanamama anayefanya biashara ya kuvuka mpaka akipata tatizo ambalo limempata yeye kama mwanamama ajue ni wapi pa kwenda. Kama ambavyo nasema kwenye vituo vya polisi kuna madawati ya jinsia. Sasa tunazungumzia madawati ya kijinsia ya kuwawezesha wanamama kutatua vikwazo vya kijinsia katika biashara. Lakini kuna swala la kujenga uelewa, kuna swala la kuwapa taarifa, kuna swala la kujenga nguvu ya taasisi. Yaani kwa mfano kujenga uwezo wa taasisi ya tuseme chama cha wafanyabiashara wanawake TWCC, kujengea uwezo kama taasisi ili basi kupitia taasisi hiyo wakina mama wengi waweze kukuza uwezo wao wa kufanya biashara.
Yaani changamoto kubwa kwanza moja imeshatatuliwa ya kuwezesha wanawake kupata masoko. Kama unavyofahamu, wanawake wengi wako kwenye biashara, lakini ule uwezo wa kwenda kufanya lobbying wakati wa kupata tenda za halmashauri au tenda za serikali huwa hatuna. Sasa kupitia mabadiliko ya sheria ya manunuzi ambapo kuna upendeleo maalum kwa wanawake kupata fursa ya kupata tenda za serikali, tunaona hili tatizo la kupata fursa ya masoko litatatuliwa. Na kwa kusema fursa ya masoko sio kwamba tunataka kupendelewa kwa kuwa ni wanawake tu, ni kwamba sisi tuna uwezo, tuna bidhaa nzuri, lakini wakati unapigania na mwanamme, kwa sababu ya wanawake kama ulivyosikia, tuna shughuli nyingi. After all, wanawake wengi ndio wafanyabiashara, wanawake wengi ndio wanaotazama familia. Kwa hiyo ukimwacha mwanamke katika shughuli yoyote, umeacha fungu kubwa sana au sehemu kubwa sana ya population au ya uchumi wa nchi yoyote ile, including Tanzania.
Na kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR kwa siku ya leo. Natumaini umefaidika mengi kusikia kuhusiana na jinsi TradeMark East Africa inavyowasaidia wanawake wa Tanzania, haswa kwa ushirikiano ambao itaufanya na hii Tanzania Women Chamber of Commerce ya jijini Dar es Salaam au ya nchini Tanzania. Ili kutokea kwenye habari zaidi ya habari na PPR, wasiliana na mimi kupitia 0784 270 403. Pascal Mayalla, habari zaidi ya habari. Asanteni na kwaherini. Asante.